Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumi ddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti llaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wa la yadhurru llaha shay'a. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna kiumbe yote anayeweza kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote anayeweza kumwokoa wala kumwongoza. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kujifunza mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliyotuachia mtume. Kwa kuwa wewe ni muweza ya Allah, tukuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali na mali. Tukumbuke ya kwamba duniani tunapita, afya isitudanganye. Leo tuna nguvu lakini haitodumu. Leo tuna afya lakini haitodumu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq, yoyote ambaye tunampa umri, kadiri umri unaongezeka, tunaenda tunatia udhaifu katika maumbile yake. Miaka inasogea mbele, hautokuwa na afya unayo, macho hayataona vizuri, magoti yataanza kuuma, pengine hata kula hautokuwa unakula kama unavyokula leo. Afya isikudanganye. Na Mungu akajalia hii dunia ambayo tunaishi iwe ndiyo sababu ya kuandaa akhira yetu. Tujitahidi sana, kama tunavyoelewa sote ya kwamba kila mmoja anajua umri wake na kila mmoja anajua muda gani ameshakaa kwenye ardhi, lakini hakuna yeyote kati yetu anayejua amebakiza muda gani. Hakuna hata mmoja. Walmautu yati baghtatan, na kifo kinapomdiriki mmoja wetu kinakuja ghafla. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Na wakati ukifika, Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi nafsi ya kiumbe yote, inaondoka. Na Mungu anajua yote mnayoyatenda, hata kama angekuacha anajua kipi ungetenda. Kumbe tukumbuke sana hicho, madama hatujui muda ambao tumebakiza kuishi, tuishi kwa mfumo wa kukumbuka kifo kila nyakati. Ikitokea kama binadamu kaanguka katika kosa, tubu haraka sana, usibaki huko, kwa sababu kifo kama kifo kitakudiriki, kitanidiriki na kitamdiriki yoyote katika binadamu, katika moja kati ya hali mbili, hakuna ya tatu. Ima taufiki ya Allah ikudiriki, kikudiriki kifo uko katika taa, katika hali ya kujikurubisha kwa Allah, katika wakati ambao wewe unamcha Mungu. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao.
au kikudiriki kinidiriki, uko katika hali ya kumkosea Mungu. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Hakuna hali ya tatu. Na ndio maana ukiwa katika ibada, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Na ukamuona mwenzako kaghafilika kwenye ibada, lakini unamuhimiza na unamkumbusha, ila bado hajazindukana, na wakati mwingine anakujibia vibaya, muombe dua kwa Allah muongoze. Kwa sababu kama leo wewe umejaliwa kusali na kuelekea kwenye ibada, sio ushapu wako. Mungu alishajisifu, anasema yahdi man yashau ila siratin mustaqim, yeye peke yake umuongoza amtakae kunako njia iliyo nyooka. Kwa muda huyo akakuongoza wewe. Ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke sana haya ninayozungumza. Tunapokuwa tunaenda kuwazika wenzetu, ni ujumbe kwamba kesho, kesho kutwa nasi tutapelekwa. Tusieshi na matumaini ya kuwa na programu za miaka na miaka na miaka, usiwe hivyo. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia mengi tu kunako kifo, mpaka akafikia mtume akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, eshi duniani kama mgeni, yani sio maskani yako hiyo, umekuja lakini utaondoka, au mpita njia. Basi hautaishi miaka 200 mwa dunia. Wallahi thumma wallahi, mkubali mkatae, mkubali mkatae, miaka 100 iko mbele kuanzia leo, hakuna hata mmoja atakuwa hai kwa sisi wote hapa, hakuna hata huyu. Kataeni au mkubali, ili nalisema niko na yakini, hapana imani, nina yakini. Mwaka wa 2123 na hao watoto wanapiga fujo, hao watu wako kwenye mgongo wa ardhi. Miaka 100 huko mbele, kama leo una 40 utakuwa na miaka 40. Hata kama mnasemaga wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni muweza, lakini tumefunzwa na aqida na tauhidi. Min shuruti istijabati dua, katika masharti ya dua kupokelewa, alla yad'ua bil mustahil, usimuombi Mungu kitu ambacho akili yako inakiri kwamba hiki hakiwezekani. Mfano ukakaa unaomba dua, Mungu nakuomba unigeuze niwe Mwarabu, wakati unajua hilo haliwezekani, ingawa kwa Mwenyezi Mungu kila kitu, ila akili yako inajua hili hapana, usiombi hilo. Sasa kinywa akili kweli, miaka 100 leo ukiongeza yenye unayo utakuwa yeko wewe, kwa kuwa Mungu umempa rushwa? La yumkin. Alafu tukumbuke kubwa zaidi ya hilo. Hivi unadhani labda Abdul Aziz au Hassan tukifa mimi na wewe ndio kiama kitafika kinatokea? Jumi na wewe tumekufa, kiama kije twende peponi. Kama Abubakar na Umar na waliotangulia wema wana zaidi ya miaka 1000 ardhini, mimi na wewe tukafanye miezi mitatu, ndio mnafikiria? Si ajabu na sisi pale tukapiga miaka anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maisha ya pale tunayaandaa hapa kwenye maisha ya duniani. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi akazungumza maneno ya hekima, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye hekima, mtu mwenye kujitambua ni yule anaicontrol nafsi yake, haipeleki kwenye matamanivu yake anavyotaka, hapana, anaichunga, anailinda isiyatendi isipokuwa yanayomridhisha nani? Allah. Kisha akatenda na kulimbikiza yale yatamfaa baada ya kufa. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, kwa sababu baada ya kufa kuna uhai pale, tena pale tutaishi miaka mingi zaidi ya ile tuliyoishi duniani. Kwa hiyo ukaishi miaka yako 50 au 60 au mingi 80 au 100, basi kama Mungu atakupa. Miaka yako 100 umeishi duniani, ukaharibu miaka yako labda 1000 utakayoishi ardhini, si unakuwa hauna akili? Miaka yako 100 umeishi duniani, ukaharibu miaka yako ya milele utakayoishi siku ya Kiyama, si unakuwa hauna akili? Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke sana kifo.
Labda Mungu akatujalia imani zetu zikapanda. Tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mungu ana huruma, wallahi Mungu ni mpole, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab. Akichukia Mungu akiadhibu anaadhibu vibaya, ni mkali wa kuadhibu. Allahumma la tuadhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma amin. Mungu tunakuomba usituadhibu kwa makosa yanayofanywa na wajinga miongoni mwetu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tujikite kunako ibada yake Allah, na hasa haya ambayo tunaanza kukumbushana leo, haya ambayo tutaanzia leo. Hata kama utaanguka ndani ya madhambi yoyote yale, la tatruku swala, usiache kusali. Hata kama Ibilisi atakuzuga akakuteka ukatenda unayoyatenda, usiachi kusali, usiache sali tu. Ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza kainyoosha nafsi yako. Usiachi sala. As-salatu, as-salatu ya ibadallah. Sala, sala, sala waja wa Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhiru ma awsa biha, la mwisho aliyohusia mtume umma, yuko msakaratul maut, la mwisho liliotoka mkinywa chake Aisha na wale waliokuwa karibu wanasema tulimsikia mtume anahusia vitu hivyo vingapi jamani? Viwili. Walimsikia mtume anasema as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum, as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum. Jamani, sala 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 sala, mwe mnasali jamani, msiache kusali. Wama malakat aymanukum, na wale mnaowamiliki nyinyi katika majumba yenu, wale mnaowamiliki kwa mikono yenu, wale wanaokutegemeeni nyinyi, akiwemo mkeo, watoto wako, mfanyakazi, kila ambaye anahisi kwamba riziki yake inapita mikono yako wewe, hakikisha anasali, maana kesho mbele ya Mungu anaweza kageuka adui. Akasema Mola wetu muulize huyu ndo alikuwa bosi wetu, huyu ndo alikuwa baba, huyu ndo alikuwa kaka mkubwa. Siku gani alituamrisha kusali afu hatukusali? Wanaweza wakakugeuka. Haya ndio alihusia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala jamani, wallahi sala hivyo hivyo. Hata kama ukisali unawaza vingi, mara umeingia msala, lakini sali tu, sali tu, usiache. Wallahi thumma wallahi, itafikia wakati utatamani usali na haitowezekana, ima kwa maradhi, ima kwa mitihani ya amani ndani ya nchi, ima kwa uchovu, ima, lakini itakutokea tu. Lianna dunia daru liibtilai walimtihan. Dunia tunaishi hii, dunia tunaishi hemo hii ni jumba la majaribio na mitihani. Itakupata tu, itanipata tu. Kama iliwapata maswahaba, kama ilimpata mtume, itakuwa mimi na wewe. Sala, sala, ndugu zangu Waislamu, as-sala, wallahi nakuhusieni sala. Na siku tutasali kwa maana ya kusimamisha sala, sina shaka Uislamu utarudia kuwa na jina duniani kama ulivyokuwa na jina zama za makhulafai rashidin. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao.